Ni miaka 26 tangu mvua ya El Niño iliyohudumu kwa takriban miezi 10 kushuhudiwa humu nchini. Mvua hiyo iliyosababisha maafa ikiwemo mmomonyoko wa udongo pamoja na maporomoko ilionekana kati ya Mei mwaka 1997 na Februari mwaka wa 1998. Na kwa kuwa mtabiri wa hali ya hewa ameonya kwamba mvua hiyo itashuhudiwa tena humu nchini hivi karibuni, wakazi wa maeneo ambayo yanakumbwa na mafuriko ya mara kwa mara huko magharibi wanaishi roho mikononi wasijue la kufanya. Zakias Mwasame na undani wa taarifa hii.
Wanyama 4,000 walipoteza maisha katika El Niño ya mwaka 1997 na 1998, huku waliosalia wakikumbwa na magonjwa mbalimbali yanayotokana na maji. Hapa magharibi, maeneo ya Budalangi kwenye kingo za mito Nzoia na Yala aghalabu huathirika kila wakati mvua ya masika inapobisha hodi. Hali huwa sawia katika sehemu chache za eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma. Mwanzo tulifunga safari hadi Budalangi. Tunamkuta Sharon Akinyi, mkazi wa kijiji cha Sibanje, eneo bunge la Budalangi. Yeye ni mama wa watoto wanne na ni mwathiriwa wa mafuriko ya mwaka 2020. Kama tu kina mama wengi hapa, yeye anaishi kwenye hema hili baada ya nyumba yake kusombwa na maji wakati wa mafuriko.
Tuko tu hapa, hapa ndio ploti yetu, hakuna mahali pengine penye tunaweza enda. Kwangu kwenyewe penye nilikuwa, ikianza tu hivi, hata before ihamishe huku watu, mimi nakwanga nishahama.
Zamani ilipokuwa ikifurika tulikuwa kule ndani, ilikuwa inafurikanga watu tunahama tunaenda kwa maboma ya wenyewe, kama wengine naenda ng'ambo, wengine naenda kama Budalangi kwa ajili ya maji.
Mita chache kutoka kwake hali ni sawia kwa Irene Auma ambaye vilevile ni mama wa watoto wanne.
Mafuriko ya 2020 ikatuvamia, maji ilikuja ikatuvamia. Baada ya hapo tukatoka tukaenda kwa camp huko Mundere. Penye tulitoka hapo tukitoka Mundere tukakuja Red Cross wakatuletea msaada ya kapera, tukaamua tujenge hizi nini hema.
Hii yote ilikuwa maboma ya watu, hii mnavyoona. Haya yote kufikia huku, ile ndio boma yetu. Sio boma yangu, ni ile boma ya mzee wangu, maana tulikuwa tunaishi nikia msitili yangu. Hiyo boma mnaona hii migomba hiyo kwa boma yetu. Hii mnaona miti yote hii mashamba ya watu. Sasa hizi tena tunahofia second El Niño ikitokea.
Mimi mkazi wa Igigo, imeniathiri, mpoteza mifugo, nyumba pia zinaanguka, naona, alafu chakula pia kwa shida tu.
Vijiji vya Igingo, Mumbira, Sizohe na Ruamba vina mamia ya waathiriwa wa mafuriko ambao kwa sasa wanaishi roho mikononi. Majengo haya nyuma yangu yalikuwa yakiwasitiri wanafunzi wa shule ya sekondari ya Musoma hapa Budalangi, lakini kutokana na mafuriko ya awali walilazimika kuhamishiwa sehemu mbadala. Lakini ujio wa El Niño unawatia wasiwasi, kwani huenda shule zaidi na vituo vya afya hata vikafungwa.
Ikikuacha sauri yako.
Lakini je, serikali ya kaunti ya Busia ina mpango upi kuhusiana na tatizo la mafuriko na matayarisho ya mvua ya El Niño kwa wakazi wa Budalangi?
There has been a lot of human activities up that way that has carried a lot of siltation. And that means that if you look at the delta area, that silt has raised up. So then what happens is that the water flows back. It doesn't flow as much. So it is just those kind of things we need to do, and of course also desilting regularly.
Tulizuru vilevile vijiji vya Chesiwo na Kapkurongo, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, ambako watu watano walipoteza maisha yao baada ya maporomoko ya udongo mwaka 2016. Ingawa ujio wa El Niño unawatia kiwewe hapa, tulitaka kujua ni kwa nini wasichukue tahadhari ya haraka na kuhamia sehemu salama kabla ya mkasa kuwapata.
We're coming up with a drill. We want to engage ourselves in emergency drills where we get to know which sector is still not well prepared, or which department or which team of rescue, the rescue team is not prepared.
We also have prepared areas that we can move people to higher grounds, and as we move them to higher grounds, food situation, basic amenities that you use.
Kulingana na takwimu za WHO, zaidi ya watu 2,000 walifariki dunia nchini Somalia, Huku 250,000 wakiwachwa bila makao kutokana na athari za El Niño. Mataifa mengine ya Afrika ikiwemo Kenya yalipoteza maelfu ya mifugo, mimea na hata uharibifu wa miundo msingi. Haya maji huwa rafiki ya binadamu hususan yakiwa tulivu, lakini wakati mwingine anageuka mnyama na hata kumpokonya mwanadamu huyo huyo maisha. Hapa katika kijiji cha Kapkurongo, eneo bunge la Mlima Elgon, wenyeji wameanza kuwa na wasiwasi, hususan wanapotarajia mvua kubwa ya El Niño. Hawajui waende wapi, wakimbilie kwa nani. Zakius Masame, NTV.